We walk with them.
Wow, I love that you've said about spiritual matters and going to church.
Yeah.
How can we instill faith now to the children? Juu kuna watoto sahi, especially the teens, unapata wanafosiwa kwenda kanisa. Wengine wanaenda tu juu mzazi ameniambia niende.
Nafikiri number one ni kuwaonyesha the benefit ya kuwa ndani ya Mungu. The Bible says in the book of Matthew 6:33 that we seek first the kingdom of the Lord and all other things shall be added unto us.
Yeah.
So we need to even to show them the benefits, because sisi wengine tumebenefit kwa sababu ya kuwa ndani ya Mungu, na yale mambo yote tuko naye ni tumetoka kwa Mungu.
Yeah.
So we must make sure that we sell our God to them, because tunakataa kuwa good evangelist katika boma zetu.
Wow. Yeah.
Tukiangalia boma kama ya Philip, tunaona ya kwamba the man Philip, the wife, the children, the daughters, wote walikuwa watu devoted kwa mambo ya Mungu. Why? Ni kwa sababu I think vile aliuza mambo ya Mungu. Joshua anasimama anasema kwamba as for me and my house, because if we are not selling our God to our children, watanunua mambo mengine kule nje, watanunua hiyo freedom ya kuwa katika social media, watasema kanisa ni boring, watasema kanisa ina take much time, lakini mtu anataka kukaa kwa TV ama kwa phone kwa masaa mengi sana.
In my house. Kwa simu, yeah.
Let's sell our God to our children. Let's be good and advocates. Let's be good ambassadors to our children.
Wow.
Let's make sure that hiyo faith ambayo sisi tumedevelop.
Yeah.
Do you know, shida kubwa ambayo tunaweza kuwa naye, Grace, ni ya kwamba you build and you worked to you use a lot of energy, many years to build something, but watoto wako wakuje waigonge. Hauja succeed.
Yeah, very true.
Success yako kwa mambo ya Mungu ni vile watoto wako watafuata mambo ya Mungu na watajihusisha na mambo ya Mungu.
Very true.
So ni vizuri sana to make sure kwamba we connect our children in matters faith, because if we disconnect, wataanza kununua miungu mingine ambayo inauzwa kule nje, na utakuta ya kwamba sisi ndio tutateseka. Maana ukiona kile wanafanyiwa na shetani na wewe uliinua imani, utasikia kana kwamba Mungu hakukulipa vizuri, lakini ni responsibility yako, ulifail.
Yeah.
You failed part yako, kwa sababu kama haukuwa.
Yeah.